This is very important to me. Wananchi, when there is a problem in a country like we have now, challenges of various kinds, you will be tempted very easily. Kwanza sasa, with the frustrations we have, disappointments, unfulfilled promises, hata viongozi wengine wanaweza kuanza sasa kutugawanya sisi wenyewe, tuanze kupigana. Hiyo maneno mnasikia tunaambiwa 841 versus I don't know what, hiyo yote ni style ya kufanya sisi tuanze kupigana, tusahau shida zetu, badala ya kutumia wakati wetu kutafuta suluhisho kwa hayo maneno yote, tuanze sasa kupigana sisi wenyewe. Watu wanapiga nduru hapa Nyeri wako na shida, kule Nyamira wako na shida, kule Taita Taveta wako na shida, kule Kakamega wako na shida. Sasa ukabila unatusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo nawaomba wananchi, msipoteze imani, don't lose hope in our country. What we are going through is a momentary situation and let us not be tempted to turn against each other. Mungu atatubariki. We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Tukae pamoja, tushikane na hawa ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Hizi zote tutatengeneza so that we fix our education system properly, so that watu wawe na imani kwa elimu yetu. We fix our systems, hata kama hii ni mambo ya afya, we will find solutions to our challenges together, so that huu muda kidogo tuko na shida hapa na pale, let us not turn against each other. Hii vile tunaambiwa hii maneno ni kabila hii, ni hawa ndio wanataka kuleta shida, ni kabila hii inataka kuleta shida. Hakuna kabila inataka kuleta shida dunia hii.